REPSSI is hosting this forum.
REPSSI inayo furaha ya kuandaa kongamano la msaada wa kisaikolojia na kijamii ambalo litatokea kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 15 Oktoba mwaka huu.
Forum of October this year. The format of this forum
Hii ni moja ya makongamano ambayo REPSSI huandaa kila baada ya miaka miwili, na ni kama tija yetu huandaa ya makongamano na kuyabase katika nchi moja.
and have in-person meetings based in different countries. We have our country office is a country in Southern Africa.
Kwa mwaka huu kongamano hili litafanyika kwa kushirikiana na serikali ya Msumbiji, lakini kupitia Wizara ya Watoto Msumbiji chini ya ofisi yetu ya REPSSI Msumbiji.
The main event will be hosted by the government of So our office in Mozambique, mostly working with the government
Kama ilivyo ada, kongamano hili hukusanisha watu, lakini mwaka huu itakuwa vigumu kwa hivyo kama tunavyoelewa janga hili kubwa la Uviko 19 linaloendelea duniani.
host this forum be live. The forum will have breakaway sessions.
Hivyo REPSSI imeandaa wataalam kupitia TEHAMA ambao watawezesha kongamano hili kuweza kutokea na liweze kuwa endelevu na lenye tija kama yalivyotokea mengine ambayo tuliweza kukutana ana kwa ana.
Abstract-based discussions will be led as well as time we see a lot of suffering.
Kongamano hili kama ilivyo ada lina kauli mbiu ya buni, jumuisha na stawi.
Out of school,
Lakini tunaangalia kwa mwaka huu na miaka hii ya karibuni hapa tukiwa na janga letu la Uviko 19 limeweza kutuyumbisha hivyo.
as a result of care
Hivyo basi kama hili janga lilivyo ada limeleta changamoto kadhaa, na changamoto kubwa ni majonzi katika familia zetu.
until now. Much get the people deliver the service.
Tunaona taharuki katika jamii zetu, na pia changamoto kubwa kwa watoto wetu ambao wengine wanapata mimba na ndoa za utotoni na mengineyo mengi.
We
Tunaangalia watoto watakuwa nje ya shule kwa muda mrefu kutokana na Uviko 19.
also working governments support around
Lakini Uviko 19 kama ilivyokuwa changamoto nyingine ada, msaada wa kisaikolojia upo pale kwa ajili kutatua changamoto hii.
this and ensure this benefit
Tunaona kwamba katika Uviko 19 mengi yameandikwa na mengi yamesemwa kwamba msaada wa kisaikolojia ndo neno kitu kikubwa ambacho kiweza kusaidia
and thousands by the worried that as long as the children continue to stay out of school,
kutoa hali ya taharuki katika jamii zetu.
behavior,
Hivyo basi katika mkutano huu tumejikita, tutakuwa na wataalam, tutakuwa na wasomi, tutakuwa na watunga sera, watu kutoka nchi tofauti tofauti na watoa elimu tofauti tofauti ambao wataendesha mijadala ambayo itakuwa yenye dhana, yenye kusaidia na kuelimisha jamii, sio tu katika pande ya Uviko 19 bali katika changamoto zote ambazo zinaathiri jamii zetu.
unwanted early sexual these are some going suffering, I mean, very low. And so we are innovate, integrate, but also continue innovate, integrate, thrive. That theme is very
Hivyo basi kama kauli mbiu yetu inavyosema, buni, jumuisha na stawi, tunategemea kwamba mengi ambayo yataandaliwa pale, tutabuni vitu vipya ambavyo vitaweza kutujumuisha sisi kama ukanda huu ambao REPSSI inafanya kazi, na pia kutoka na vitu ambavyo vitaweza kujenga ustawi katika jamii zetu.
we come together, forum that growing them area policymakers, and innovate around those that
Hivyo basi REPSSI inawakaribisha wote kuweza kushiriki, na kama ilivyo ada tunawashukuru wale wetu walioweza kutudhamini na kuandaa kongamano hili, ambao wadhamini wetu wakubwa ni serikali ya Sweden, SIDA, RIAT ESA, Global Social Services Workforce Alliance na wengine wengi ambao wameshirikiana na sisi na nchi na serikali tofauti tofauti wametusaidia katika kuandaa.
we work with local government, regional and support them so that the local understand the concept, they are able and then how do ensure
Tunajua katika Uviko 19 wengi wao wamebidi wahusike ili kuweza kuandaa katika nchi zao kongamano hili liweze kutokea na liweze kuleta tija katika nchi zetu.
or adolescents right circumstances. And that is why we're excited about this forum. The forum
Tunawashukuru sana na asanteni sana, karibuni katika kongamano hili.
draw different minds